Kwa majina anaitwa Robert Kipaji, mkazi wa Singida mjini hapa. Ya. Bana, sisi binafsi kwanza tuna furaha sana. Sisi tunashukuru sana kutuletea timu hapa, maana uwanja tunao, tuna kila sababu za kuwa na timu ya ligi kuu. Tupo kanda ya kati, tutakosaje ligi kuu? Kwa hiyo lazima tuwe na timu ya ligi kuu na imani Ihefu aje, mashabiki sisi tupo, tutaipokea vizuri. Hiyo hiyo Ihefu tutaipa sapoti kubwa, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Ihefu washuki daraja, tutaendelea kupeta mwanzo mwisho. Timu ya ligi kuu kwenye mkoa wako ni fursa kubwa, na hii haiko kwangu mimi peke yangu bro. Hii lazima kwa wafanyabiashara wote, wajasiriamali. Kama kawaida watu wanauza chips uwanjani pale, wanauza maji, au sio bana? Watu wanafaidika, wanapata riziki ndogo ndogo, lakini tukikosa ligi kuu Tanzania bara, tukikosa timu ya ligi kuu Tanzania bara, basi hatuwezi kufanya yoyote. Ihefu aje, tutampokea mwanzo mwisho, na siku anakuja atueleze anakuja lini, atuambie anakuja lini, anakuja anatokea sehemu gani, sisi tunaenda kumpokea. Sisi tunaenda kumpokea. Basi sisi hatuna tatizo lolote la kwamba timu imeondoka. Sisi tunachohitaji ni timu ya ligi kuu. Timu yoyote ije hapa iwe inashiriki ligi kuu Tanzania bara na visiwani. Sisi inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaipa sapoti na itafanya vizuri kwa uwezo wetu sisi mashabiki. Wakati kipindi timu hapa ipo ya ligi kuu, sawa, tulipata changamoto nzuri, au sio bana? Tulifaidika vizuri, au sio bana? Wafanyabiashara, lakini timu ilivyoondoka wengi walilalamika sana. Nayafikisha haya nayafikisha hasa kwa wahusika, sawa. Timu inapokosekana kwenye mkoa wetu hatuna furaha na ndelemo, lakini angalia sasa hivi shamla shamla, kina mama wajasiriamali, machinga kule wajasiriamali, watu wote wanafurahia Ihefu kuja hapa. Sisi Ihefu tutaipambania mwanzo mwisho na tutaifikisha ishuki.
Bwana, kwa jina anaitwa Dafi Nyandekwa, ni mdau wa soka mkoani Singida. Sisi tukizungumzia klabu kwamba kusema Ihefu kwamba wanakuja mkoani Singida, sisi tuko tayari kupokea. Tuko tayari kupokea kwa sababu Singida Fountain Gate wameondoka, wameelekea Mwanza na sisi hapa tuna timu. Wanambarizi wakasema na sisi kwani tusiwaletee burudani wana Singida. Basi na sisi wana Singida tumesema tunaipokea kwa mikono miwili. Yaani tuko tayari. Kwa hiyo kwa muda, kwa lolote tutakapotokea, sisi tuko nao, tuko nyuma yao. Lakini kingine kilichotuuzi sisi sasa hasa wanamkoa Singida, sisi kama sisi ilikuwa tawi la kwanza la Singida Fountain Gate. Watu timu imeondoka kienyeji hata kuagwa. Kwani hata mwenye nyumba huwa anaagwa, mpangaji huwa anamwaga mwenye nyumba. Bwana, mimi natoka. Jamani, kuna siku, kuna kesho na kesho kutwa naweza nikarudi, kuna moja mbili tatu, tuageni basi. Mnaondoka kimya kimya, tuliua au tuliwafanyaje? Kwa kweli si wenye kitendo hicho kimetuumiza. Lakini mimi nashukuru waliamua kuileta timu ya nani Ihefu kuja Singida, tutamsupport kwa mikono yote kwa sababu kwanza swala la kwanza, hii timu inakuja kwanza inaleta ajira kwa watu wengi. Kila aina design, wafanyabiashara, kuna mwingine atapatikana mpishi wa matunda, boda boda. Kwa hiyo ni timu ambayo inaleta furaha alafu inaleta maendeleo ndani ya mkoa. Utakayeona kwamba anaichukia maendeleo haya basi ujue ni mchawi. Mchawi waga atoki mbali, anatoka hapa hapa ndani. Kwa hiyo utakayeona ambaye anachukia kwamba timu imekuja akaichukia, basi ujue huyo ni mchawi, hataki maendeleo. Lakini sisi wana Singida tumesema Ihefu imekuja, tunaipokea na tarehe 26 tunaenda kuipokea, tunapanga mikakati sasa hivi kwenda kupokea klabu yetu. Mimi sasa hivi ni Dafi wa Ihefu, ukitaka andika andika Dafi wa Ihefu.
Nazungumza kwamba tunashukuru sana kwa Ihefu kuja hapa Singida kwa sababu Singida ni mkoa ambao uko katikati ya Tanzania, na tunapokuwa na timu ambayo iko ligi kuu hapa mkoa wa Singida, kwa kweli shamra shamra zinakuwa nyingi na biashara zinakuwa nzuri kwa kweli, na burudani vile vile. Unajua mpira ni burudani. Sasa tunapokuwa kimya kama mkoa mkubwa kama Mwanza hawana timu ambayo ni ya mkoa nani. Kwa hiyo wanajisikia vibaya, tunasikia jinsi wanavyolalamikaga Shinyanga, Mwanza hawana timu ya ligi ndani ya mkoa wao. Kwa maana sasa timu ya ligi ikiwa ndani ya mkoa kwa kweli inaleta hamasa nyingi na furaha nyingi kwa vijana.
Naitwa Shabani Feruzi. Kwanza na furaha kubwa Ihefu kuhamia Singida kuwa ya mkoa wa Singida. Furaha yetu sisi ni hakuna furaha iliyozidi zaidi ya mpira, furaha iliyokuwa ndani ya moyo. Hakuna furaha iliyokuwa nzuri zaidi ya mpira, na raha ya timu hiyo imeletwa na mtu mwenye kujua mpira. Furaha yangu sisi kwa wajasiriamali, kuna fursa za kila aina. Anayeuza maji, anayeuza karanga, anayeuza bajia, anayeuza mandazi, anayeuza chakula, pia hata wenye magesi wanapata furaha kutokana na watu wanatoka sehemu mbalimbali kuja Kuangalia soka la mpira.
Ihefu inabidi tuwapokee kwa nguvu zote, na maana tulikuwa hatuna timu, mkoa ulishaanza kupoa. Tunawaahidi ushirikiano kwa nguvu zote.
Okay.
Kwa majina naitwa Maulidi Abdalla Nasoro, mfanya usafi stendi kuu ya mabasi Singida. Ihefu ikija mkoani Singida ni jambo la heri, na pia tutapata burudani za kuona timu kubwa ikiwa Simba, ikiwa Yanga na Azam na timu zote za ligi kuu zikija katika mkoa wetu wa Singida, tutapata mapato na mkoa wetu utaendelea kiuchumi, na pia biashara zitafanyika, sababu zinapokuja timu kubwa katika mkoa wetu, wafanyabiashara wanaleta biashara zao, wanauza, wanapata mapato. Ila Ihefu ikija hapa mkoani Singida ni jambo la heri.
Mko tayari kuipokea?
Tuko tayari kuipokea na kuipa support.
Ya, mimi kwa majina naitwa Hamis Kitila, ni mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Singida. Ya, tulipokea taarifa kutoka bodi ya ligi kwa ikitutaarifu kuwa klabu ya Ihefu imeomba kutumia uwanja wa Liti kama uwanja wake wa nyumbani. Ya, sisi kwetu hii ni habari njema, na kwanza tuwashukuru Ihefu kwa kuona kuwa wanaweza kutumia uwanja wa Liti kama uwanja wa nyumbani, lakini effort kubwa imefanyika kwa wao kuona kuwa wanafaa, wanaweza kuja kucheza Singida, kwa sababu kama mtakumbuka kiwanja cha Liti kilifungiwa na timu ya Singida ikaondoka. Kwa hiyo sisi kama FA pamoja na wamiliki wa kiwanja tukafanya jitihada za kutosha kuhakikisha kuwa kiwanja kinarudi kwenye hali yake na kilivyokuwa bora. Ihefu wakaona kuwa wanaweza kuja kucheza huku. Kwa hiyo wameomba kwenye bodi ya ligi, lakini kabla Ihefu hawajaomba, sisi tuliwaandikia bodi ya ligi kuwafahamisha kuwa uwanja wa Liti uko tayari sasa kwa ajili ya matumizi ya ligi mbalimbali ambazo wanaweza wanazozisimamia. Kwa hiyo tuliwaandikia bodi na tuliwapa baadhi ya vilabu nakala kuona jinsi gani wanaweza wakatumia uwanja wa Liti. Lakini sisi kama FA wajibu wetu ni kuhakikisha kuwa mpira wa Singida unachezwa na unakuwa. Kwa hiyo klabu inapochagua kuja Singida, ina maana kuna wajibu wa sisi kama chama kuhakikisha kuwa tunasaidia ile taasisi kufikia lengo lao. Tumepokea email kutoka bodi ya ligi kutufahamisha kuwa Ihefu atakuwa na mechi hapa na Mashujaa tarehe 28. Na match preparation zimekuwa zikiendelea. Match preparation zimekuwa zikiendelea, tulikuwa tukiwasiliana na bodi ya ligi kwenye masuala ambayo yanahusu ukaguzi wa kiwanja na taratibu zingine, na wasimamizi wa mchezo wameanza taratibu za kuhakikisha kuwa mchezo unafanyika katika ubora unaotarajiwa. Kwa hiyo niwahakikishie tu kuwa mchezo wa tarehe 28 wa Ihefu na Mashujaa utafanyika kwenye uwanja wa Liti. Timu ya Ihefu wameomba kumalizia season hapa Singida. Kwa hiyo sisi tutawapokea na tutafanya nao kazi wakati wako hapa. Huwezi jua taasisi kama taasisi wana mipango gani mbele. Kwa hiyo watakapotuambia kuwa watakuwa wakiishi Singida ni jambo ambalo sisi tutalipokea vizuri zaidi, lakini wametuambia walichofanya kwa sasa ni kuchagua uwanja wa Liti kama uwanja wao wa nyumbani na Singida kuwa makazi yao kwa hii season iliyobaki. Lakini kama watasema kuwa watabaki Singida miaka yote itakuwa ni jambo jema. Na sisi kama FA tuna wajibu kama nilivyosema hapo awali, wajibu wetu ni kuhakikisha kuwa mpira unachezwa.